Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wa rasulu al-adil Mustafa, ama baad. Ndugu katika imani, niko katika sehemu ya Samburu, sehemu ya Samburu katika kijiji kidogo ambacho kinajulikana kama Mdomo. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka wa 2022. Kwa hivyo tumekuja hapa kwa sababu kuna ndugu yetu katika imani, yaani brother Shenhi Mbega ambaye ameweza kuaga dunia, na tayari kama vile ambavyo mnavyoona kule kaburini watu wanaendelea kuzika. Lengo na madhumuni ya hii clip, ndugu zanguni, kama mnavyoona hii ishara iliyoko hapa, hili ni jeneza. Ndugu katika imani, hili ni jeneza, hili ni jeneza ambalo tumeweza kumbebea mwenda zake kwa ajili ya kumpeleka kaburini, twende tukamstiri. Kwa hivyo hili ni jeneza na tumembeba ndugu yetu, hana sanda, hana chochote. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba katika eneo hili la Mdomo ni kana kwamba hakuna majeneza huku wala hakuna sanda. Kwa hivyo ni ombi letu ya kwamba yeyote atakayepata hii klipu aweze kutuagizia sanda pamoja na majeneza, hata kama ni 10, yaweze kusambazwa katika mtaa huu wa Mdomo, sehemu za Kinagoni kote huku, maanake hiyo ndio shida kubwa. Nimetembea nikaambiwa kwamba huku mahali majeneza hakuna kabisa. Watu wanapokuwa wanafariki huwa wanastiriwa katika hali hii hii mnayoiona. Na pia kama vile mnavyoona kwamba hapa kwenye kaburi kuna wanawake na kuna wanaume, kumaanisha kwamba dini huku iko chini sana, watu hawajafundishwa masala ya dini. Kwa hivyo dini, ndugu zangu, huku katika sehemu hii ya Kinagoni, sehemu za Mdomo, Samburu, ambao ni Kwale County, dini iko chini sana. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba dini ya hapa iko chini. Kwa hivyo tunahitaji majeneza, ndugu zangu katika imani, tunahitaji sanda ziweze kutapakaa katika sehemu hii, na zaidi ya yote pia watu waweze kujitokeza kufanya dawa katika maeneo ya mashambani. Namba yangu ya simu ni 0728 82 42 99, 0728 82 42 99. Ukitaka pia unaweza tukakuleta mwenyewe ukaleta hivyo vifaa kwa ajili ya kunusuru Uislamu. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa kile alichokichunga. Kwa hivyo nimewafikishia huu, yani huu.